Baada ya Baba Levo kutangaza kuwa upande wa Harmonize juu ya sakata lake la kudai kuachana na Kajala Masanja, mtangazaji anayejiita DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku ameibuka na kumtaka Kajala amshukuru Mungu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mwijaku ameposti picha Kajala na kumtaka amshukuru Mungu, kwani kuachana kwake na Harmonize ni kama kujipatia uhuru kutoka kifungoni. Mwijaku anamwambia Kajala kwamba anafaa kuwa mwenye fadhila kwa Mungu, kwani amemwacha Harmonize safari hii kabla ya kuchora tatu yake kama ambavyo alikuwa amefanya awali mwaka jana walipoachana. Mwaka 2021 Kajala kabla ya kuachana na Harmonize kwa mara ya kwanza alikuwa na tatu ya Harmonize, wakati pia msanii huyo naye alikuwa amemchora Kajala mwilini mwake, lakini safari hii hawakuwa wamefikia hatua hiyo. Na nukuu alichokiandika: "Mshukuru Mungu safari hii hujachora tatu," Mwijaku amemwambia Kajala. Mwijaku pia kama kawaida yake hakukosa kumchokoza Diamond Platnumz kwa kuposti picha za Zuchu na kusema kuwa ipo siku pia atamwacha Diamond na hali itakuwa mbaya mno kwa upande wake. Na nukuu alichokiandika: "Ikitokea na wewe siku unamwacha Mwambino sijui itakuwaje. Nadhani siku hiyo asipokunywa chloroquine sijui maana anavyovimba. Siku moja ndiyo itafika tu, haiwezi kuepukika, amesema Mwijaku. Kwa upande wa Harmonize, Mwijaku alimshauri kutoingiwa na wasiwasi tena na mpenzi, bali kuchukua muda wake kufanya mazoezi na kujinenepea mwenyewe. Mwijaku anamtaka Harmonize mambo ya mapenzi amwachie yeye tu kwa sababu ndiyo mwenye kuyadumu. Na nukuu alichokizungumza: "Kilichobakia jinenepee tu mzee mwenzangu, mapenzi niachie mimi ndiye na yamudu DC," Mwijaku amemwambia Harmonize. Za ndani zinasema Harmonize ameshamwagwa na kumiminwa na Kajala baada ya kile ambacho hakijathibitishwa, lakini waambia wanasema msanii huyo alimpachika mchepuko mimba, wengine akisema mhusika wa mimba ni Angela. Harmonize mpaka sasa hajazungumza kama ni kweli ameachwa na Kajala, lakini kwa upande wake mwanamke huyo alithibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo alisema kuwa anajutia sana hadi kujibeza kuwa anastahili kuchekwa kwa maamuzi yake ya kumrudia Harmonize. Harmonize na Kajala walikuwa wanatarajiwa kufunga ndoa hasa baada ya tukio lile la mwezi wa Juni ambapo walivishana pete za uchumba. Mimi ni Sanifa Khalifa. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U Da
Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
L
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021. Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
Ne L
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
T
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
Z